Anza kuna mshikaji hapo anaitwa Promise. Siku hiyo alikuwa anaumwa, alafu yule dada unayemwona hapo anaitwa Muna, ni jirani yake. Sasa huyo dada akawa amekuja hapo, amempikia chakula, amemwambia unaendeleaje, anamlisha. Sasa akawa anamjali sana. Sasa kuna wakati unaendelea kula hapo, kuna chakula kikaa kimedondoka hivi, dada akaweka ameweka sahani pembeni, anaangalia hivi ili asafishe, lakini mshikaji akawa anamtazama dada kama anamtamani fulani, na mwisho wa siku wakajikuta wanatazamana wote, feeling fulani hivi zikaja kwenye bongo zao, wakaanza kusogeleana taratibu, wakakisiana bwana, na mwisho wa siku tunda likaliwa. Adam na Hawa wakalila tunda la peponi. Imekuwaje mpaka wakafikia hapo? Mimi naitwa Mustafa Mtupa na Digala Recap. Usisahau kusubscribe, comment, kushare na kulike kadri zako. Sasa ngoma inaanza, huyo mshikaji Promise siku hiyo alikuwa amemwambia mama yake kwamba anahitaji hela ya kununua maabara, yani alikuwa amemuongopea. Sasa bi mkubwa akawa ameshtuka, so akawa amemchukulia fimbo hapo anamkimbiza ili amchape. Sasa wakati wa purukushani zile, kwa bahati mbaya mshikaji akawa amemgumia huyo dada hapo Muna, ambaye alikuwa ni yatima, yupo hapo kwenye huo mjengo. Kuna mdhamini alijitokea akamlipia kodi ya nyumba kwa miaka 2, kwa alikuwa anaishi hapo, lakini biashara yake kubwa ilikuwa ni kuuza machungwa. Sasa akawa amegumia machungwa yake pale, dada akawa amemkaba, anaambia utalipa machungwa yangu leo, akamwambia silipi, alafu niache. So mshikaji akawa ameondoka pale bila hata kulipa. Baadaye tunaona amekuja amekutana na huyo demu wake anaitwa Rose. Rose alikuwa anahitaji kiasi cha pesa, anamuuliza vipi pesa yangu ushaipata ambayo nilikuwa nahitaji unipe? Akamwambia hapana, sijapata. Dada akawa amekasirika ameondoka zake pale. Baadaye sasa siku hiyo hiyo jamaa akawa ameenda kwenye chumba cha bi mkubwa wake, ameiba pesa anaondoka nazo, lakini kwa bahati mbaya bi mkubwa akawa amemshtukia, amemkamata, anaambia kwa hiyo umeingia chumbani kwangu, siku hizi naishi na mwizi, umenibia pesa, unajua hii pesa nilikuwa napambana kiasi gani ili niipate, kwa kweli sitakusamehe. Sasa lala kwenye meza. Akamwambia lala kwenye meza. Mshikaji anasema mama, lala kwenye meza au kama hutaki nanyoa nywele zako zote, na ukilala ndo nakuvizia alafu nazinyoa hizo. Kwa chagua moja, nywele ziondoke au ulale hapo nikuchape matakoni. Mshikaji akalala kama amepigwa. Sasa kesho yake asubuhi jamaa anaenda chuoni huku anachechemea, yani huyo Muna akawa amemfuata, anaambia unaendeleaje, mbona upo hivyo, mbona unachechemea? Akaambia unataka kujua nini? Akaambia jana nilikuwa nasikia unapiga makelele. Akaambia achana mimi wewe, wewe unataka kujua nini? Kwani mimi rafiki yangu? Hebu achana mimi. So baada ya hapo sasa mshikaji usiku wa siku hiyo alikuwa amelala, alafu akaamka akamvizia bi mkubwa wake, usingizi umempitia hapo, anatoroka nyumbani, anaondoka usiku. Sasa kwa bahati mbaya Muna akawa amemuona, amemfuata hapo, anaambia unaenda wapi? Akaambia achana mimi. Akaambia unasema niachane na wewe, ngoja nipige makelele nikaambia mama yako kwamba unaondoka usiku. Akaambia usisubutu, niache, acha kunifuatilia. So mshikaji akawa ameondoka zake, yani kuna miadi alikuwa yupo nayo na demu wake, kwa anaenda kupiga mambo. So tunamuona hapo mshikaji yupo na mtoto mzuri, vitu vinaliwa yani. Kesho yake asubuhi anaenda zake chuoni, washikaji zake anakutana nao hapo mlangoni, wanamsifia, wanaambia mwanangu, wewe kama punda mwanangu, yani mbona kama yani wewe ndo inabidi sasa zile movie ndo uigize, zile movie zinakufaa sana. Sasa mshikaji anashangaa nini kinaendelea, mbona mnasema hivyo? Wakaambia kwani hujui? Sijui kitu. Akaambia bwana, video zako za ngono zimevuja. Akasema mnasemaje nyinyi, video za ngono zimevuja? Wakamuonesha pale kwenye simu. Kwa jamaa ameshuhudia pale mzigo wake wakati anapiga show kule kwa Rose, akawa amekuwa disappointed sana. So amerudi nyumbani hapo yupo hopeless, yani amekuwa na mawazo sana. Bi mkubwa wake anamwambia vipi mwanangu, kuna jambo lolote limetokea shuleni au kuna kitu unataka kuniambia? Mshikaji akasema hapana, hakuna chochote ambacho kimetokea. Akaambia hutaki kuniambia eh? Hutaki kuniambia mwanangu, wewe sema tu. Bi mkubwa akachukua panga akamwambia kwa hiyo siku hizi wewe unaigiza filamu za ngono eh? Unaigiza filamu za ngono? Akaambia mama, mimi nilitoka tu, nilifanya naye mara moja, lakini sikujua kama alikuwa na rekodi. Bi mkubwa akamwambia hebu katika kama ulivyokuwa unamkatikia, yani ulikuwa unakatika kabisa. Mshikaji akawa anakatika. Baada ya pale sasa akawa disappointed sana, amekuwa na mawazo, akamfuata Muna akamwambia bwana, naomba unisamehe sana kwa namna ambavyo nilikuwa nakufokea. Najua ulikuwa unapambana kuniweka kwenye mstari, lakini sikuwa nakusikiliza mpaka ametokea mwisho wa siku narekodiwa filamu za ngono. Kwa naomba unisamehe na nitakuwa tayari kubadilika kama unaweza kunisaidia. Kwa hiyo Muna akamwambia usijali, mimi nilikuwa napambana na wewe, nataka nikuone uwe kijana bora kwa sababu mama yako anakujali sana. So baada ya pale Muna akamchukua wakawa wanakula hapo, na mwisho wa siku akamwambia kuwa kanisani kwao kuna huduma, yani kuna upako, kama anataka kwenda kuombewa ajiunge na kikundi chao itakuwa vizuri. So mshikaji akawa amekubali pia kujiunga na kanisa, awe kijana wa kanisani ba. Sasa akaja kwa mama yake akamwambia kesho nataka pesa ya nauli ili niende kanisani. Akamwambia kanisani unaenda kufanya nini? Akamwambia kanisani Muna ameniambia kuwa wana kikundi, kwa hiyo nikijiunga nayo itakuwa ni vizuri. Bi mkubwa akamwambia oh, kwa hiyo sasa umehangaika shuleni kule, umeweza ulichokifanya, alafu sasa unataka kuingia kwenye compound, ni zamu ya wadada wa hapa zamu ya wadada wa nyumbani, sasa unataka kuwaonesha namna ulivyojaliwa, si ndio? Akaambia mama, hapana bana, mimi na Muna ni marafiki tu, kwa hiyo anataka kunipeleka kanisani. Akaambia sawa, kama umeamua kubadilika basi ni vizuri. Kwa hiyo kuanzia siku hiyo urafiki kati ya mshikaji na Muna ukawa umetaradadi kabisa, yani siku hadi siku wenyewe wanacheza karata hapo, wanaenda kanisani pamoja, basi alikuwa ndo maisha yao. Sasa mbali ya kwamba mshikaji alikuwa ameamua kubadilika, lakini swala la kupiga mzigo, kupiga show ilikuwa limuondoki kabisa kichwani. Huyo kulikuwa na huyo demu hapo ambaye alikuwa ni demu wake zamani na alishawahi kufanya naye tendo mara moja. Sasa hapo amekuja na anambia, nimekupigia simu upokee, kwa nini? Yaani nimekuja hapa nataka wewe uniambie unanipenda unipendi. Akaambia sasa mkuja nyumbani bwana.
Kwa nini? Nimekwambia wewe tumalizane tu juu kwa juu. Akaambia mimi siwezi kuelewa, lazima uniambie unahitaji. Sasa kwa bahati mbaya pale yule demu akawa amemsogelea mshikaji alafu akamkisi. Wakati anamkisi, kumbe Muna alikuwa yupo karibu alafu akashuhudia kile kitendo. Mshikaji akaingia ndani haraka akamwambia Muna samani. Akamwambia samani ya nini? Naweza nikaelezea. Unaelezea nini? Akamwambia hapana, mimi ni rafiki yako tu, kwa hiyo huna haja ya kunipa maelekezo yoyote. Akamwambia hapana, wewe ni rafiki yangu, unahitaji kuelewa, unahitaji kuelezea kile ambacho kilikuwa kimetokea pale. Akamwambia unajua nini Promise, nilijua kwamba utabadilika na uliniahidi kuwa utabadilika, lakini nilichogundua yani wewe ni sikio la kufa lisikii dawa. Akamwambia bwana nisamee, yule dada alikuja tu akaniforce. So baada ya pale mshikaji akamwambia sitorudia tena kufanya hicho ambacho nilikuwa nimekifanya kwa siku hii ya leo, ama kile ambacho kilitokea hakitojirudia tena. Urafiki wao ukawa unazidi kuendelea. Huyo mshikaji sasa alikuwa anaumwa, akampigia simu dada kwamba nakuomba uje nyumbani naumwa. So dada akawa ameenda pale akampikia na chakula, ndo hapo akawa anazungumza naye mshikaji anakula hivi kama hataki. Kwa Muna akaamua kuchukua kijiko ili amlishe. Sasa wakati anamlisha ndo chakula ikawa kimedondoka hivi, lakini mshikaji akawa anamtazama tu namna ambavyo mtoto mzuri amejaliwa, sura ya papai kabisa hiyo, sura laini kama unanawa vile, ukajikuta unatazamana. Mwisho wa siku akawa amesogeleana, dada na kope zake za kukopa, maskini ya Mungu. Basi bwana wakawa wamekisi kisi fulani la kuchamba umbea, na mwisho wa siku show ikapigwa.
Je, umekuwa unajiuliza wapi utapata viwanja vizuri na kwa bei nafuu? Basi Bestland TZ wanawaletea mradi mkubwa wa viwanja uliopo Vikindu Morogoro. Viwanja vina ukubwa wa futi 50 kwa 40 na mteja atapimiwa kwa kadri ya uhitaji wake. Viwanja vimepimwa na vipo karibu na huduma zote za kijamii. Bei ya kila kiwanja ni shilingi 800,000 tu, na unaweza kulipa kidogo kidogo kwa kutanguliza malipo ya awali ya 50% tu. Tembelea ofisi zetu zilizopo Vianzi kwa Mtopa na kwenda kuona viwanja ni bure kabisa. Kwa nini uendelee kuhangaika na nyumba za kupanga wakati viwanja vya bei nafuu vipo? Na kwa maelezo zaidi tucheki WhatsApp na kawaida kupitia simu zetu namba 0799 79 96 39. Bestland TZ tunakupa kilicho bora.
Bi mkubwa anarudi kutoka kazini, yeye alikuwa ni dereva taxi. Anaona mwanawe yupo sawa, anaambia hey, imekuwaje mbona umepona? Niliondoka asubuhi kwa unaumwa kabisa. Akamwambia hapana, nimepona tu. Unajua mshikaji ashapata vitu vyake, kwa hiyo amejikuta yupo mwepesi kabisa, yupo safi. Lakini kwa upande wake huku huyu dada Muna, yeye ndio ilikuwa mara yake ya kwanza, yani bado alikuwa ni bikra. Sio kile kitendo kimemfanya ajisikie vibaya sana yani, na hataki kabisa kukutana na mshikaji, hataki kupokea simu, hataki kuzungumza naye. Siku hiyo alikuwa anatoka hapo kwenye chumba chake ama sehemu ambayo anaishi. Kwa bahati mbaya mshikaji Promise akawa ametokea pale, anaambia dada, akawa anajaribu kukimbia. Akamwambia Muna, unaenda wapi? Mbona tulichofanya ni special tu. Akaambia hapana, so special. Mimi sikuwa nahitaji kufanya kile kitu, ilikuwa ni bahati mbaya na najuta sana kwa nini nilifanya. Akaambia hapana, huna haja ya kujuta. Akaambia ndio hivyo, mimi najuta sana. Sasa ikapita muda kidogo, siku hiyo Muna akamwita mshikaji chemba, akamwambia kuwa kuna tatizo. Tatizo gani? Akaambia siku zangu sizioni, alafu imekuwa ni tofauti kabisa na namna ambavyo huwa naziona, yani tarehe kama hizi ilibidi tayari ndio nimeingia mwezini. Akaambia unacheka nini sasa? Mshikaji akawa anacheka, unacheka nini? Nafikiria kuwa nitakuwa na ujauzito. Akaambia hapana, huwezi kuwa na ujauzito. Akaambia siwezi kuwa na ujauzito kivipi? Mimi naona kabisa hii ni mimba hii. Akamwambia una uhakika kama ni mimba eh? Nenda kapime. So dada akaenda kupima pale, anaangalia kipimo, kweli bwana, majibu yametiki, mistari miwili imekoza kabisa. Ah, atafanya nini? Huyo dada alikuwa ni yatima, na hapo alipokuwa anaishi ni kuna mtu tu alimdhamini kukaa kwa miaka 2, alafu alikuwa anafanya tu biashara ndogo ndogo. Anajiuliza itakuwaje mimi nipata ujauzito, maisha yangu itakuwaje, na vipi kama huyu Promise akikataa mtoto? So akawa ametoka chumbani kwake pale haraka sana, anakuja kwa kina Promise, lakini kwa bahati mbaya akakutana na bi mkubwa. Bi mkubwa akamwambia vipi? Akamwambia nilikuja tu kuangalia kuuliza kama kwenu maji yanatoka, maana kwangu yamekatika. Akamwambia huko pia maji hayatoki. So akawa amezuga pale, amerudi ndani, lakini baadaye akawa amemuita Promise. Promise amekabidhiwa kipimo cha mimba pale, anakiangalia, naona kweli bwana mzigo upo. Anaambia sasa itakuwaje hapa eh, yani imekuwaje? Jamaa anafikiria kwa sababu akimwambia bi mkubwa wake akijua itakuwa ni shida. Akamfuata Muna akamwambia kuwa wanahitaji kutoa ujauzito. Muna akawa amekataa kabisa, anasema siwezi kumuua mwanangu, mimi nitamlea kwa namna yoyote ile, hata kama wewe hutaki basi mimi nitalea mwenyewe mimba. Sasa mshikaji amekuja nyumbani hapa, bi mkubwa anamtazama, anamuona mwanae yuko sawa. Jamaa akawa anatia sura ya huzuni huzuni, anamuuliza vipi, unaendeleaje? Mbona kama kuna kitu unataka kuniambia, kitu gani kimetokea? Promise anainamisha kichwa chini asijue nini afanye. Sasa mshikaji ikabidi tu aseme ukweli. Mwisho wa siku akaambia nimempa msichana mimba. Nimempa msichana mimba eh, kivipi yani? Akaambia kuna msichana nilifanya naye tu mara moja nikampa mimba. Ni nani huyo? Muna. Ah, bi mkubwa akaambia nimekuonya sana mwanangu, sasa hii ya leo ndo mwisho. Kwa hiyo cha kufanya hapa, chukua kila kilichokuwa chako na uondoke nyumbani kwangu, sitaki kabisa kukuona. Unajua ni kwa namna gani nilipambana mimi Kuhakikisha wewe unapata maisha bora, eh? Baba yako alikuwa amefariki bado hata hujazaliwa, eh? Mimi nilikuwa naishi maisha magumu, nimefanya kazi ambazo sikutakiwa kufanya kama mwanamke ili kuhakikisha unapata maisha bora, lakini mwisho wa siku badala ya kusoma unaenda kuwapa watu mimba. Kwa hiyo mimi sikutaki kabisa nyumbani kwangu, ondoka. So akawa amemfukuza pale mshikaji, ikabidi aje kwa dada hapo Muna na waanze kuishi pamoja, kwa sababu tayari alishakuwa ni mjamzito, inabidi aanze kuchukua majukumu kama baba. So siku hadi siku jamaa akawa anaanza sasa kufanya kazi, anaenda kutafuta kazi, anafanya vibarua kuhakikisha kwamba anapata pesa ili kulea mimba, lakini pia kumlea mama ambaye mwenye hiyo mimba. So anaangalia sehemu ambazo kuna kazi, unaona hapo anaenda kufanya vibarua, vibarua vya kusukumiza mkokoteni, vibarua vya kujenga jenga, ili mradi tu kuhakikisha mkono unaenda kinywani. Kuna siku mshikaji hakuwepo nyumbani, huku dada Muna kidogo mimba ilikuwa imemchachia, hali ni mbaya, anahangaika, anagalagala pale chini. Sasa jamaa ndo anarudi hapo, anamkuta mkewe ama mchumba wake yupo kwenye hali mbaya. So akatoka haraka akaenda kumfuata bi mkubwa, kwa sababu si unajua yeye ni mwanamke alafu ni mtu mzima, so atakuwa na ufahamu na masuala ya mimba. Akamwomba mama, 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 Muna ana hali mbaya sana, nakuomba uje utusaidie, nakuomba sana uje utusaidie, anaumia. Mama akafunga mlango, hakutaka hata kuendelea kumsikiliza. So mwisho wa siku mshikaji akaenda nyumbani kwake, akamchukua Muna akampeleka hospitali hivyo hivyo. Daktari hapo akamwambia alipata tu mshtuko, lakini kwa sasa yupo sawa na mtoto pia yupo vizuri, kwa hiyo inabidi tu aendelee kupata dawa, ale vizuri, asio na stress yoyote. So baada ya kurudi hapo nyumbani, mshikaji akawa anamlisha mchumba wake mwenyewe na akawa anaendelea kufanya kazi siku hadi siku. Hiyo siku dada na tumbo linamuuma, uchungu tayari umeshamshika. Mshikaji akamchukua akampeleka hospitali. Kesho yake asubuhi sasa, kwa sababu ilikuwa inahitajika pesa, alafu pesa aliyokuwa nayo yeye ilikuwa haitoshi, kwa akaja hapo kwa bi mkubwa akawa amemuomba sana, na kuomba unisaidie, najua kwamba mimi sio mtoto mzuri, najua kwamba nimekudisappoint, lakini naomba sana unisaidie kiasi cha pesa, bila hivyo Muna pamoja na mwanangu watafariki wote, nitawakosa. Anaongea huku machozi yanamtoka, jasho linamtoka, ajui afanye nini, amechanganyikiwa. Bi mkubwa akamsikiliza pale, na mwisho wa siku akawa ameenda ndani. Baada ya kutoka akawa ametoka na kitita cha pesa, akamwambia nenda ikafanye matibabu ya mchumba wako pamoja na mtoto ambaye anatarajiwa kupatikana. Kwa jamaa akaenda hospitali akalipa. Mwisho wa siku daktari hapo akawa ametoka anamwambia kuwa kila kitu kipo sawa, mchumba wako amejifungua, lakini pia mama mtoto pia yupo sawa. Basi bwana, jamaa amerudi na furaha, akamfuata bi mkubwa wake anamwambia kuwa mama, kila kitu kipo sawa kwa sasa, mtoto amepatikana, lakini pia mama naye pia yupo sawa. Bi mkubwa akamwambia nisamee sana kwa vile ambavyo nilikuwa na kutreat, kwa kweli nilikuwa na trauma ya kile ambacho kilitokea mimi kwenye maisha yangu. Bi mkubwa ndo akawa anatoa story hapo kwamba yeye alipata ujauzito akiwa nyumbani, alafu ana umri mdogo sana. Kwa hiyo baba yake ambaye ndo babu yake mshikaji alimkuza akamwambia ondoka. So huyo bi mkubwa akaenda kuishi na baba yake mshikaji, na mwisho wa siku huyo baba yake mshikaji akawa amefariki kwa sababu ya maisha magumu, stress na vitu vingine. Kwa hiyo huyo mama alimlea huyo jamaa akiwa peke yake, alimlea Promise akiwa peke yake, hakuwa na mtu mwingine wote wa kumsaidia. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kilitokea yeye kwenye maisha yake. Kwa baada ya pale akakumbatiana na mama yake, akawa amemsamehe kabisa, kila kitu kipo sawa. So siku nyingine tunaona hapo jamaa yupo na mtoto mzuri Muna, wameshapata kitoto chao chenyewe, kitoto kipo na bibi yake, bibi anamwimbia. Basi bwana, maisha ni mazuri, hawakuwa na shida yoyote. Sasa ikawa imepita kama miezi mitatu hivi. Siku hiyo tunaona kuna mgeni hapo nyumbani kwa kina Promise, alafu mgeni mwenyewe ni huyo mzee. Tunagundua kwamba huyo alikuwa ni babu yake Promise, yani baba yake huyo bi mkubwa. Bi mkubwa anamwambia umefuata nini nyumbani kwangu? Wewe si ulinifukuza wewe, hukujali chochote kuhusu mimi, naomba uondoke. Akawa anamwambia sikutaki kabisa, wewe ni baba mbaya. Akamwambia naomba unisamehe, nimekuja hapa kuomba msamaha, nimekutafuta sana, nimeambiwa kwamba unapatikana hapa, kwa hiyo nimekuja kuomba msamaha, naomba unisamehe sana. Yaani ilikuwa ni ujinga tu ambao niliofanya, kwa kweli sikutakiwa kukuumiza wewe mwanangu kwa kiasi kile. So Promise akatake pale advantage, akamwambia bi mkubwa wake kwamba hata mimi nimekusamehe, mbona kama mama yangu, naye naomba umsamehe babu, maisha mengine yaendelee. Amekuja hapa na majuto tayari, amejua kile ambacho alikuwa amekosea. Kwa baada ya pale tunaona huku Muna pamoja na mshikaji Promise maisha yanaendelea, wakaja kuoana, mtoto chao chenyewe ikawa kamekuwa, na mwisho wa siku soon, mashabiki zangu, nitakuwa naenda Nigeria niende kuwa mkwe wa Muna pamoja na mshikaji Promise. Wewe ambao umetazama hadi mwisho, nikukumbushe tu kila mwezi ninatoa GB 10 kwa shabiki mmoja ambaye atakuwa amecomment zaidi, amelike zaidi na ametazama movie nyingi zaidi. Cha kufanya ni hivyo tu ili uweze kujishindia GB 10 za mtandao wote ule. Mimi naitwa Mustafa Mtupa, mzigo ulikuwa unaitwa Beneath the Storm na hii ni Digala Recap. Usisahau kusubscribe, comment, kushare na kulike kadri uwezavyo.